Michezo hoye! Waheshimiwa sana madiwani mlioko hapa, baba padre, viongozi wote mlioko hapa wa Chama cha Mapinduzi, nikianzia na vyeo vyenu vyote, viongozi wa serikali mlioko hapa, bila kuwasahau waandaaji wa michezo hii, hii timu ambayo tunaita kamati ya maandalizi ya michezo ya mbunge. Ndugu zangu wana michezo, wananchi wote mlioko hapa, ninawasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu zangu, kwanza ninayo furaha kubwa kuona mashindano yamefika mwisho na nimefurahi kuona mchezo ambao kwa kweli umechezwa kama fainali hapa. Hongereni vijana kwa mchezo mzuri. Tumeanzisha mashindano haya ili kuibua vipaji vya vijana. Tunaibua vipaji vya vijana hasa katika michezo. Ndugu zangu, hata mimi nilipokuwa kijana nilijengwa katika namna ya michezo. Michezo ni afya. Kijana mzuri anapocheza anakuwa na afya njema. Lakini michezo pia ni ajira, michezo ni kazi. Na kwa kazi hii basi unaweza ukashangaa ukacheza vizuri ukawa mchezaji mzuri. Mnamkumbuka nani? Kennedy Juma amecheza kwenye uwanja huu, leo ni beki wa timu ya nini? Ya Simba. Kwa hiyo naamini vijana mnaocheza leo, hakika baada ya muda mfupi mtakwenda kwenye timu kubwa kubwa. Nachowasihi muwe na kitu kinachoitwa nidhamu katika michezo. Nidhamu hiyo itawasaidia kuwa wachezaji wazuri. Lakini kubwa zaidi, michezo pia ni kufahamiana, na michezo pia ni kujenga undugu. Unapocheza michezo, maana yake ni wazi kwamba kama kijana unaepuka nafasi zile za wazi za wewe kukaa tu, na mwili ambao unafanya michezo una akili pia. Niwapongezeni kwa hilo na mjipigie makofi. Lakini kubwa zaidi ni washukuru sana kamati zote zilizofanya maandalizi haya ambayo yamekuwepo katika ulinzi, yamekuwepo katika usalama hapa, na wananchi wote mlioko hapa. Niwapongeze pia kwa kuwasapoti vijana wetu. Asanteni sana. Kubwa sana, mimi naomba nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan. Yeye kwanza amekuwa mama wa mfano, ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwanza ninampongeza kwa sababu kubwa moja, yeye mwenyewe ameamua kuwa mstari wa mbele kuzifadhili timu zetu na hasa michezo, na amewaweka mawaziri ambao kwa kweli wamejitahidi kwenye michezo, na timu zetu sasa hivi zinakwenda nje. Na mtakumbuka juzi sisi kama wabunge tulizikaribisha timu ambazo ziliweza kuonyesha katika Tanzania. Kwa mfano timu ya walemavu sasa inashiriki kombe la dunia. Tuwapigie makofi na wale ambao wametutosa kimasomaso wa Tanzania kushiriki kwenye kombe la nini? La dunia. Ni wasii vijana, hata nyinyi inawezekana. Inawezekana kabisa. Siku nyingine tutaialika timu hizi kubwa kubwa. Mimi naamini siku moja Simba inaweza ikalala kwa mabao hapa. Uongo kweli? Naamini hata Yanga inaweza ikapigwa hapa. Uongo kweli? Kwa hiyo Mbulu vijijini, msione mko nyuma. Nina hakika mnaweza kuzifunga timu hizi. Mchezo uliochezwa hapa leo nyie mmeona wenyewe. Mimi nimeshangaa kuona mchezo hapo kwa kweli leo, mtu amepigwa kona ya hatari, imepigwa doba ya hatari, mtu amepiga kikuchemba, tikitaka za mnaona jamani. Na kipa kwa kweli niwapongezeni sana. Ila sasa najua kwa mgeni rasmi amepata tatizo, nafikiri atakuja, atatukuta huenda. Labda mimi nianze kutoa zawadi zile za mwanzo, na kama atachelewa basi tutamaliza moja kwa moja. Michezo furaha, michezo oye! Basi mimi naomba niendelee kutoa zawadi, wakitukuta watatukuta, wakichelewa tutakuta nimeshamaliza kila kitu. Jamani, sawa? Niendelee sio? Kwa sababu hapa hatuna mwanga, ni lazima kutoa zawadi. Basi niko tayari kutoa zawadi mpaka watakapokuja, wakija watamalizia. Sawa jamani? Asante sana.